Ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma akrimna bi nuri al-fahmi wa akhrijna min dhulumati al-wahm ya arhamar rahimin. Yaqulu al-musannif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaingia sasa katika masala ya zihafu wal illa. Naam. Baada ya hiyo ni hicho kibox kama mukadima kwamba yule mwanafunzi afahamu nini na nini. Kwa hiyo tutaenda kabisa. Atuambia hunaka takhyiratun tadkhulu at-taf'ilat. Sasa katika zile tafila ambazo kwamba sisi tumeshasoma kuna mabadiliko ambayo kwamba yanaingia. Ama kwa haraka haraka kwa mafumo ambayo kwamba niliyapata kama ambavyo kwamba sisi tunajua mwanadamu ana ugonjwa, kuna ule ugonjwa ni wa kudumu, sio mathalan upofu, hauwezi ukaondoka. Sasa ile tunaita illa. Sawa. Alafu kuna maradhi ukiyapata utaweza ukawa nao leo, kesho yakaondoka, hiyo tunaita zihafu. Kwa maana pia tukija katika zile tafilati, illa itakuwa mwanzo wa beti mpaka mwisho. Illa.
Kitabu.
Sawa. Lakini zihafu utaweza ukakuta katika sadri albaiti fakat, lakini katika ajizu huwezi ukakuta. Ndio maana tofauti ya zihafu na illa, zote ni maradhi, lakini zihafu ni ule ugonjwa unaokuja na unaweza uka naam. Kwa hiyo tuambie hunaka taghyiratun tadkhulu taf'ilat. Kwanza kuna taghyirat ambazo kwamba zinazotokea katika zile taf'ilati, kataskini harfi mutaharrik, anatuma mfano ile herufi ilikuwa ni mutaharrik ikafanywa sakna, au hadfihi, au taweza kuondosha kabisa, au hadfi harfi sakin, au kuondosha herufi yenye sakin yenye sukuni, au ziadatuhu, kuna pia kuongeza herufi. Sawa. Naam, ama akasema au hadfi akthar min harfin, ama utaweza kuondosha herufi zaidi hata moja, au ziadatuhu, ama ukaziongeza. Wa hadha ma yusamma bizihafi wal illa. Sasa hivi vyote vinavyofanyika kwa istilahi ya wana arudh wanaita zihafu na illa. Asema hadhihi takhyirati minha ma huwa khairun lazim. Kuna takhyir ama kule kugeuka ambayo kwamba inakuwa si lazima. Akisema lazim bi maana hailazimiani na ile beti mpaka mwisho, itaweza ikaja kisha katika shatri ama katika beti zingine utaweza kukuta hakuna. Sawa? Asema wa huwa zihaf, na hii ambayo kwamba iko katika takhyir si lazim, basi tunaita zihaf. Kisha wal illa aljariya majraha wa minha ma huwa wal illatu aljariyatu majraha, lakini pia utaweza kukutana na kitu kinaitwa zihafu imepita katika majira ya illa. Bi maana zihafu tumesema inaweza kuondoka, lakini unakuta ile zihafu imetokea lakini inaenda mpaka mwisho wa beti. Sasa inakwambia ni ugonjwa ambao umetembea katika mlolongo wa illa. Wapi jamaa?
Tuko pamoja.
Kisha nasema wa minha ma huwa lazim, lakini kuna zile takhirati zinakuwa ni lazim, yani wa huwa al-illa wa zihafu aljari majraha, na pia vile vile utaweza kukuta illa imetembea katika majira ya zihaf. Na atuambia awalan az-zihaf, tunadili na zihaf sana. Taarifuhu az-zihafu fi istilahi takhyirun mukhtasun bi thawani al-asbabi yadkhulu al-arudha wad-darba wal-hashwa. Sawa. Zihafu nini? Ni takhyirun mukhtasun bi thawani al-asbab yadkhulu al-arudha wadh-darbi wal-hashw. Sawa rijal? Ni kitu ambacho kwamba kinaingia katika thawani al-asbab. Sawa rijal? Kila mtu ana daftari? Itakuwa aula tukichora chora.
Tayari nipiga nondo kaka yangu, nikaona leo ni jenalo bwana.
Tuandike maulaya salli ala, semaje ile maulaya
salli wa sallim daiman
abada ala habibi khairi khalqi kullihim. Bila shaka hapo kila mtu atakuwa ameandika maulaya salli wa sallim daiman abada. Hiyo tunaita shatru al-awwal. Sawa? Ama kisha ala habibika khairil khalqi kullihim, hiyo inaitwa shatru athani. Jina lingine hii maulaya salli mpaka hiyo ya kwanza tuliyosema juzu ya kwanza, pia utaweza kusikia jina lingine inaitwa sadru albayt. Sadru albayt, yani hichi kipande cha kwanza kinaitwa sadru albayt. Kisha hichi kipande cha pili inaitwa ajz, ajzu albayt.
Naam.
Kwa faida tu, ukiona abiati zimekuja moja namna hii, hii tunaita juzul awwal, juzul thani. Ikikamilika mbili ndio inaitwa Beti moja.
beti moja.
Sawa sawa.
Ukiona shairi limekuja na beti moja tu hivi inaitwa yatim.
Yatim.
Yatim. Wazi? Kisha ukaona abiati kama hizi zimekuja kama mbili inaitwa nini? Allahumma salli ala Muhammad Tarf.
wa ali Muhammad.
Miana, yani beti zikaja mbili tu, maulaya salli ala habibika, kisha ikaja na ya pili yake, yani beti inaitwa tarf. Ukiona imekuja tatu, kwa maana inaitwa nini? Nutfa. Kisha ukiona imeanza tatu mpaka ila maakhiri ndio tunaita kasida.
Tatu na kuendelea.
Tatu, saba na kuendelea.
Saba.
Ehe, yani tatu pale mpaka tano hivi, kisha saba na kuendelea tunaita kasida sasa. Wazi rijal, hiyo ilikuwa tu ni faida. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka hii ajiz sadr albayt na Na ajiz albayt.
ajiz albayt.
Sasa tuiandike hii beti kwa kitaba ya arudhia. Sio? Maana hii ni kitaba ya tunaweza kusema kama ni ya mila. Sasa tuandikia ki arudhia. Maana kullu ma yuntaqu yuktab. Sasa mwache. Tulisema maulaya swali tumekata hapo. Sio? Kisha liwasal tumekata paka hapo. Bimaana kwenye hii liwasal uwe na una fasila tu as-sughra. Una fasila as-sughra ama sababu thaqil na sababu khafif. Kwenye liwasal. Kisha hiyo lim daiman hiyo ni kama ya mwanzo kule. Hiyo ni mustaf'ilun. Tutaziunganisha. Tusifanye haraka, ni darasa la mbele. Na kushahidi nini nataka tuone rijal. Tukate na hii ya mwisho kullihimi, hii kullihimi atuachane na hii ala habibika khairi khalqi, tukate kullihimi. Kul li himi.
Inakuwa mbili Ndio mbili tatu. Sudasi eh? Mbona sudasi hiyo?
Ala habibika khairi khalqi kulli.
Maana kafu lazima ihusike hapo.
Kulli himi.
Kalamu si nani, si mbili, si herufi mbili.
Khumasi sasa.
Kulli.
Kwani mimi nimevutwa?
Naam, ni khumasi fa'ilun tisha na fa'ilun. Sawa?
Kuanzia kwa kullihi.
Sasa umeona hii ya mwisho hiyo? Hiyo ya mwisho fa'ilun hiyo tuliyokata. Na hii ya kullihim tuliyokata. Hii hapa inaitwa ardh. Sawa? Kisha hii inaitwa Dharb.
Dharb.
Mustalah ki arudh yani. Hii inaitwa ardh, inaitwa Taf'ila ya mwisho katika shatri al-awwal inaitwa ardh.
Tafila ya mwisho, si ndio?
Kisha taf'ila ya mwisho katika ajiz al-baiti inaitwa Darb.
Darbu.
Darbu.
Hichi kilichobaki tunaita nini? Hichi chote cha huku tunaita Hashu.
Ajzu.
Tuachane na hashu ya kwenye balagha, maana hashu ya kwenye balagha ni ukitoka katika itinabi, maana inakuwa ni hashu, sio?
Ile ambayo
Sasa hii ni hashu ya mustalahu ya huku. Sijui kuna mtu nimemwacha.
Irudie tena.
Habib.
Airudie.
Tupo.
Yaani tunakusudia kwamba hii tafila mwisho ni dharbu. Kwa haya maneno ya nyuma yote yanaitwa hashu.
Hashu. Bimaana hapa tuna tafila ngapi? Kama tatu. Mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, sio? Sasa ile kile ambacho tutakuwa tunakata katika biati zetu, kile cha mwisho katika kabla ya beti la pili, yani ajizi ya pili kuanza, tunaita ardh. Sawa?
Yaani ile tafila ya mwisho kabla kuingia kwenye ajuzi.
Tafila ya Kabla ya kuingia katika ajuzi.
Kwenye ajuzi ile.
Na kile cha ajuzi tafila yake ya mwisho tunaita Dharbu.
Darbu.
Sasa hizi tafila za nyuma kabla ya dharbu tunaita nini? Hashu. Na pia tafila ya mwisho kabla ya ardhu tunaita nini? Hashu.
Hashu.
Wazi rijal?
Bila shaka.
Sawa, hizi ndo tulikuwa tunataka tuoneshane.
Mistalahati.
Ndio hii anatuambia takhyirun ma maana zihaf, anatuambia takhyirun mukhtasun bi thawani al-asbab. Hapa tu amesema bi thawani bi maana katika herufi Sasa kinachochanganya watu wanadhani herufi ya pili lazima iwe ni kwenye ile tafila ya kwanza
za pili.
ile.
Hata ikiwa ni ya pili yake, maadamu ni thawani katika asbab, hiyo ni tafila ya kwanza ama tafila ya pili.
Kama tulivyosema kule kuna mustaf'ilun kule. Ile ya nne.
Ya nne.
Mutfa'ilun.
Wazi? Kwa hiyo ikiwa ni takhyirun mukhtasun, kwanza ni takhyir ambayo kwanza ni khasa itatokea katika nini? Asbab. Haiwezi katokea katika autad.
Sawa, bi maana sababun khafifa ama sababun thaqil.
Sawa.
Sawa. Kisha anasema yadkhulu al-arudha, hii zihafu itaweza ikaingia katika arudh. Sasa tunaelewa arudh ni Kisha wadharbu, pia hii zihafu inaweza ikaingia katika dharbu, wal hashu, na pia inaweza ikaingia katika Bi maana itaweza ikaingia katika beti lote.
Bila shaka. Hawashi.
Wazi. Kisha anasema idha aradha lishairi fi awwal baitin lam yalzamu tikraruhu fi baqiyati alqasidat. Na kisha yule mwenye mshairi ikatokea, yani mashallah, yani zamani walikuwa wana taklifu namna hii, yani mtu anasema tu beti anakuta dharbu tai imeingia ndani yake. So sasa hivi sisi tunahangaika, sio? Anasema yule mshairi atakapoleta beti lake likawa kina zihafu mwanzo wa beti, si lazima lilete na mwisho. Ndio kule tunarudi maana mama na zihafu. Zihafu ni ugonjwa ambao kwamba utaweza ukatokea katika beti kisha mwisho usipatikane. Sawa? Naam. Kisha anasema takhayuru zihafi yanhasiru fi taskini alharfi almutaharrik au hadfihi. Zihafu utaipata ima kwa kufanya taskini harf, bi maana ilikuwa ni mutaharrik, utaifanya taskini, ama tutakutana na herufi nyingine ilikuwa ni sakin kisha ikaondoshwa, au hadfi alharfi sakin, ama ukaondosha herufi yote ya sakin. Mathalan fa'ilun, fa'ilun ni sababu hapa, sio? Tukiondosha itakuwa vipi?
Fa'ilun.
Fa'ilun. Tunakuwa pia zihafu. Sasa hii zihafu iliyofanyika maadamu katika pili pia na jina lake tutasoma. Sawa?
Ustadh, samahani. Sasa kujua kwamba hapa inatakiwa ipatikane zihafu yaani kwenye huu beti kwamba nimefanya nani kitabu tunaona kwamba hapa sasa hapa inatakiwa ndio ipatikane zihafu.
hapa inapatikana,
Yaani kitu gani sasa kinakufanya uweze kujua hapa kuna zihafu?
Kama sisi hapa tulivyoangalia hapa, tulivyokata beti, sio? Tulivyokata beti tukaona hii ilikuwa katika uzani wa fa'ilun. Sawa? Lakini sisi tunaona hapa fa'ilun imekatika, ilitakiwa kuwa kuna kazira, basi utajua. Bimaana ukihifadhi zile auzani utajua.
Zile auzani ziko wapi bwana?
Zile auzani ukishazihifadhi zote zile ukishazihifadhi, mathalan mustafilun fa'ilun ni tulisema nini?
Mafatihul buhuri zile sheria
Kitabu. Somo la nyuma.
Yeah. Innal basita ladaihim yabsutu al-amalu mustafilun fa'ilun. Naam.
Hizo uzani hizo ndo ziko.
Zote zipo, lakini hii nimefanya talkhisi tu kuandika kisha nikaleta na mfano wake. Lakini hii ndio tarika kuhifadhi. Ya unahifadhi nadhani hii haipo kwenye kitabu. Hii haipo kwenye kitabu. Tuendelee. Asema takhyiru zihafu yanhasiru fi taskini alharfi almutaharrik au hadfihi au hadfi alharfi as-sakin. Bimaana zihafu inafanyika kwa kufanya mutaharrik kwa sakin ama kuondosha herufi sakin ama kuondosha herufi yenye sakina. Vitu vitatu kwenye zihafu. Asema anwa'uhu, nau'i za nini?
Za zihafu.
Za zihafu. Mahallu zihafi fi taf'ilati alharfi athani warabi'u walkhamisu wassabi'u. Wadhi rijal? Hii zihafu inatokea katika herufi ya pili, sawa? Katika nne, katika tano na katika sita. Anasema liannaha takunu thawani alasbabi, kwa sababu ile hizi herufi zote ukizitamali zile tafila zake lazima tu itakuwa katika herufi ya ngapi?
Ya sababu.
Ya sabab. Kwa hiyo tuweke akilini zihafu lazima iwe katika asbab. Asema wa huwa naw'ani mufradun wa muzdawajun. Na hii zihafu imegawanyika. Kuna mufrad, bi maana ile zihafu imetokea katika tafila moja, hakuna kitu kingine kilichofanyika.
Ndio maana hilo neno mufrad.
Mufrad huna. Au ukasema huna bi maana katika babu huu wa mlango. Mfano mufrad bi maana mathalan nikasema mustaf'ilun, mustaf'ilun, tutoe sin,
inakuwa Muta'ilun.
mutta'ilun, Muta'ilun. Hii imefanyika zihafu. Hii kufanya hivi na jina lake, si ndio? Sasa hii mustaf'ilun tumetoa sin.
Mutaf'ilun.
Mutaf'ilun. Nataka nifanye kitu kingine kwa mbele yake kwenye herufi ya nne.
Mustailu.
Eh?
Au mustailu.
Mustaf'ilun. Sino sin
Tutoe sin, sawa.
Inabaki muta'ilun.
Muta'ilun.
Hapa
Afe tumeitoa sio?
Mutfa'ilun.
Mustaf'ilun itakuwa mutaf'ilun. Tayeb. Itakuwa mutaf'ilun.
Sawa.
Sasa hii imefanyika zihafu moja. Hii ndio inaitwa mufrad.
Inaitwa nini? Mufrad. Sasa ukakuta katika tafila imefanyika mathalan imeondoshwa sin, kisha katika hiyo tafila kwa mbele mathalan ikaondoshwa kitu kingine, sawa, inakuwa imefanyika vitu vingapi?
Viwili.
Muzdawaj.
Tafila moja.
Tafila moja inaitwa nini?
Hapo nimekupata vizuri. Muzdawaj.
Muzdawaj.
Ah, sawa,
Na kila moja ina jina lake. Mathalan itaweza kafanyika huku ni khabni, kisha huku mbele imekutana ni nini? Adhamir. Ile khabni na dhamir kuna jina lake pia. Wazi rijal?
Wazi.
Naona tukomea hapa.
Tukome hapo. Lakini hili la kupitia kwanza una rakiz mambo.
Shango alikuwa ananiambia unataka ushehe? Soma.
Unaona unasumbuka hivi, una rakiz.
Unataka ushehe, unataka chani kubwa eh?
Bana.
Soma.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Tatumia hiyo Hasani.
Sawa.
Allahumma akrimna, Allahumma la tamna wa la taqta'na anhu biqa'na.
Kodi kwenye simu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad.